Taifa langu sasa linaenda kuangamizwa. Wewe unasema unipe mavazi yani hapa, yatanisaidia nini na taifa hili litaangamia? Alikataa. Jina la Bwana libarikiwe. Alikataa. Mwana wa Mungu, taifa lako au wewe nakupa sasa mfano, au wewe unaweza ukatoka hapa ukaenda safari kwenda kuomba uhuru wa taifa lako, lakini kule unapokwenda unaweza ukazuiliwa. Kule unapofika usinywe wala usile. Tii maagizo ya Mungu, mwana wa Mungu. Tii maagizo ya Mungu, mwana wa Mungu, ili kusudi lile kusudi la Mungu litimie. Usiharibu formula ya Mungu aliyokuwekea. Ukienda sawasawa na Mungu, mbele yako kuna faida kubwa ambayo utapata. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya hapo sasa, Mordekai, baada ya kuambiwa Mordekai apewe mavazi avae, maana unaenda kwa mfalme umevaa magunia na majivu. Hii hapana. Ngoja huyu mpeni. Esther alipochungulia hivi anaona ni mjomba wake. Baada ya kuona mjomba wake, mbona yuko hivi? Kavaa magunia, kuna nini? Na taharuki. Inabidi ampashe habari yale yatakayowakuta. Na tunaendelea hapo, kuna mbele huku ukiendelea unaambiwa hata yeye asipozingatia yale anayoambiwa na Mordekai, asipokubaliana nayo, basi Mungu yuko tayari kuliokoa taifa hili, lakini yeye hakika hatapona. Kwa hiyo mwana wa Mungu, uwe macho sana. Mungu anaweza akakutuma, nenda kafanye hivi, kafanye hivi. Tii maagizo ya Mungu ili kusudi njia, ukitii maagizo ya Mungu hakika mbeleni, hata kama kuna